Tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana ya kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania. Hili si tukio la kukosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muonje raha ya kuhudhuria sherehe ya ufunguzi kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN. Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisapoti timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano wenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji, maana yake una nafasi kubwa ya kufanya vizuri kama ukiisapoti timu yako ipasavyo, lakini kama haitoshi, ukiwa na timu nzuri. Timu nzuri hatuna mashaka nalo. Namba 6 wetu yuko pale, anafanya kazi yake ipasavyo. Tunachopaswa kufanya tu ni sisi kwenda kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Mbona Mbimbo anatabasamu? Najifanya umeelewa. Kwa timu nzuri tunayo, hilo wala halina mashaka. Lakini palipobaki ni sisi wa Tanzania mmoja mmoja kwa matawi yetu kuungana kwa pamoja na kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tufike mwisho wa mashindano haya, ndio tunakuwa tumeipa thamani michuano hii ya CHAN. Tukitolewa mapema, raha ya michuano inaishia hapo. Hakuna Mtanzania tena ambaye atajihusisha na michuano hii kwa sababu timu yetu inakuwa haipo. Inapendeza michuano ya nyumbani, ufike mbali na ikiwezekana ubingwa wenyewe tuuchukue. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema hili linabaki nyumbani.
Tumeamua kuwa pamoja kwa sababu tuna jambo kubwa la kitaifa. Sisi Tabora mnavyotuona hapa, sawa eh? Sisi Tabora tuna bilioni 5 za kufanya usajili, lakini tumeamua sasa hivi asubuhi hii tunaungana wote kwanza hapa kwa ajili ya jambo la kitaifa. Ndio maana saiba yangu alikuwa anasema mnasajili, namwambia kazi inafanyika, lakini kilichokuwepo kwanza ni taifa kwanza, afu mengine tunafuata baadaye, kwa sababu tunajua tuna muda mrefu na michuano hii ni tarehe 2. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja. Hapa hakuna Tabora United, hakuna Simba, hakuna nani, hakuna nani. Yaani hapa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ni kwamba tumekuwa wakati tumeanza ile kazi yetu ya kwanza, nimefurahi kitu kingine pia kuona Watanzania tumekuwa na uelewa kutokana na hamasa ambayo tumeendelea kuifanya. Mtu hapa sasa hivi anakuja anakuambia nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ratiba ya tarehe 2. Raha sio raha. Tafsiri yake ni kwamba watu wanafuatilia tangia tumeanza matangazo, lakini pia tangia matangazo yameanza kutangazwa kwenye vyombo vya habari. Kusema ukweli, Watanzania wenzangu nawapongeza sana kwa hilo, na Tuendelee sasa kuhamasishana. Kama mimi ninajua tarehe 2 kuna tukio, ninapaswa pia nimuelimishe na mwenzangu ambaye Mwenyezi Mungu hajampa kibali cha kufika hapa ama hakupata kibali cha kusikiliza redio, ili basi tuwe kwa pamoja tarehe 2. Tunatakiwa tuwe proud kwa kitu kimoja. Cha kwanza, michuano hii sisi ndo wenyeji wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tumepewa nafasi ya kuhost hii michuano. Kwa hiyo kuna nafanyika katika mataifa matatu, si ndio? Lakini na sisi pia Tanzania ni mojawapo katika kuhost hii michuano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hilo na kuona kabisa kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tutembee kifua mbele.